Bado uko mbali. Sawa, Yesu atuhurumie sana. Kwa nini cha kufanya? Unapokosa rudi kwa Baba. Ndio nimekosa, Yesu nisamehe, nisamehe. Alafu inaleta ushirika tena wewe na Mungu. Kisha leta ushirika tena, anakuwa rafiki yako. Akishakuwa rafiki yako, anazidi kukufunulia kwamba bana, hapa Glad simama hivi, bana, hapa Glad kwenye huduma yako hebu naenda hivi, bana, hapa kwenye masomo hebu kaa hivi, kaa hivi, kwa sababu upo karibu na yeye. Ni vigumu sana watu ambao sio marafiki afike na kukwambia shida zake. Yaani jamani, nina shida 1 2 3. Sio, yani mpaka hapo. Lakini unapokuwa karibu kabisa, mkiwa na intimacy relationship, ni rahisi kuwa open kwa Mungu. Naye anazidi kukutumia na kufunulia vitu. Anakufunulia vitu. Anakufunulia vitu. Kwa cha muhimu ni uhusiano wako wewe na Mungu. Cha muhimu sio huduma, sio huduma, sio nini, ila wewe na Mungu kwanza, si ndio? Wewe na Mungu, alafu atashughulika na huduma yako. Wewe na Mungu kwanza, alafu atashughulika na familia yako. Wewe na Mungu kwanza, alafu vingine vyote vitafuata. Sasa nini cha kufanya? Tumalizie hapo. Nini cha kufanya? Kubali. Kubali Roho Mtakatifu akae sana kwa wingi kwako. Kubali tu kwamba Yesu, mimi niko hapa. Kubali Roho Mtakatifu akutawale. Kubali neno la Mungu likae ndani yako sana. Kubali kutumika mbele za Mungu. Egelea wewe ndio Yoshua, kama Yoshua 1:6 kwamba amekuagiza. Kubali tu kwamba Mungu sasa wewe jidhihirishe zaidi katika msimu huu, katika revival, katika kila sehemu. Mimi nakubali, nakubali kabisa, nakubali. Wewe unitengeneze, wewe unitumie, wewe ufanye vyovyote, lakini uzidi kuonekana. Inaweza ikawa sio casfeta tu hapa, ila Mungu kuna sehemu amekuweka. Mungu kuna sehemu ameshakwambia kwamba anakupeleka mbali, lakini na kila sehemu inahitaji kwamba ukubali. Unapokosea unasema ndio Bwana nimekosea, lakini bado mimi nina jambo na wewe, na anakubali. Haleluya. Kwamba kubali tu, kubali kwamba Yesu mimi niko hapa, lakini jambo lingine, zidi kunyenyekea sana mbele za Mungu. Zidi kunyenyekea sana mbele za Mungu ili yeye akukweze kwa wakati wake. Endelea kunyenyekea. Na Mungu unapozidi kunyenyekea anasema, oh jamani, huyu binti yangu, huyu kijana wangu mwaminifu anazidi kukutumia tena na anajivunia kwako. Petro wa kwanza 5 mstari wa 6. Nazidi yani na Mungu anajivunia na anazidi kuonekana tena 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 sana. Lakini jitahidi sana kukaa katika mstari wa Mungu. Kwamba Mungu anaposimama kuangalia mtu aliyepo, basi akukute wewe umesimama. Ezekieli 22:30, kwamba anaposimama kukiwa kuna gepo, anapoangalia mtu basi akuone wewe. Anapoangalia kwamba hapa kuna tatizo, kuna mtu anatakiwa akaelimishwe, kuna mtu anatakiwa akafundishwe, kuna mabinti wanatakiwa wakaelekezwe, basi akuone wewe umesimama. Kwamba unasema niko hapa Yesu. Kuna kanisa linatakiwa lielekezwe, kuna unabii wa kimungu ambaye huko Mungu anatamani sehemu fulani ipate, lazima ukae katika mstari, afu Yesu atakutumia, afu Mungu atakusaidia kuonesha. Haleluya. Kubali Mungu aonekane katika kila eneo la maisha yako bila kumpa mipaka. Kubali Mungu aonekane sana bila kumpa mipaka. Mungu ni Mungu ambaye anatupenda sana. Mungu ni Mungu ambaye anatuwazia mema sana. Yeye ni Mungu wa Yeremia 23:23, mimi ni Mungu niliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Ni Mungu ambaye anatuwazia mema sana. Kwa mimi kama Theodora na wewe kwa nafasi yako, basi kubali Mungu aonekane. Kama mwambie utukufu ni wako Bwana. Unapofanya vitu katika ukubwa, utukufu ni wa Mungu. Lakini mwambie Yesu, mimi nakubali wewe uonekane katika package ulionipa mimi, onekana tena kwa viwango vya juu zaidi. Onekana wewe na utenda kazi wako, lakini onekana wewe katika utukufu zaidi. Dakika moja ambia Yesu asante na jambo ambalo unatamani Bwana. Unaweza sijui, lakini.